Rayvanny na demu wake.
Sawa. Sawa.
Mambo fresh twenzetu.
Rayvanny, kwenye usiku wa Stukizi una lipi?
Yeah, baba. Oh yeah. Kwanza I'm so grateful kwa Zombie. Ni mwanangu since day one. So nikasema vyovyote atakavyokuwa, ilikuwa leo ni safiri lakini nimecancel safari kwa sababu yake. Ni siku yake special. Ni miaka 4 though mimi namjua miaka mingi nyuma. So I'm happy for him, that's why I'm here.
Anafanya mziki mwingi japo wengi wanasema ana copy, anafanya hivi kwa sababu yeye ndo ametengeneza hit song nyingi.
Yeah.
Kwa kumtetea unaweza kusema nini kwa wale ambao wanahisi Stukizi kweli ana copy mziki wa nje?
Wanakuambia within one melody there is other 100 melodies. Yani kwenye sauti moja, kwenye melody moja kuna melody zingine 100. Na mziki ni ule ule, kodi ni zile zile, sema tu type ya mziki. So at the end of the day ukisema amapiano ni mziki wa Afrika. Au bana Afrobeat ni mziki wa Afrika. Na sisi ni Bongo Flavor. Ukiambia Bongo Flavor maana yake ni flavor tofauti ambazo unatumia ubongo. Kwa sisi watu wache tu tukopi, lakini vitu vile vikali. Na wengine wanakopi vile vile kwetu. Umeelewa sijui? So at the end of the day kitu kizuri ni kitu kizuri tu. Watu wana enjoy. Amapiano sio mziki wa watu, ni mziki wetu pia. Sababu ni mziki wa Afrika na si ndo wa Afrika wenyewe. Umeelewa sijui? Afrobeat ni mziki of course unafanyika sana West, lakini sisi tunaweza kufanya pia. So at the end of the day ni music. Sio kwamba na copy, duniani kote wanafanya hivyo.
Okay. Leo nimekuona na Fahyma, wote wanajiuliza Fahyma usiku huu anapenda kutoka Fahyma au mlazimisha?
No, hapendagi kutoka sana. Hapendagi interview sana, hapendi kuongea sana, lakini sasa of course naye ni fan pia wa Zombie sababu most of the time ananiambia baby ukifanya ngoma na Zombie zinakuwa noma sana. So pia na yeye ni siku nzuri kwa ajili yake pia kuona kazi ambazo watu tunazifanya kila siku, au sio bana? Yeah, so I'm happy I'm here. My baby is going down.